Mimi nimesema mahala hivi kwamba mufti ni mtukufu, nikasikia kwa nini mufti mmemwita mtukufu? Naanza kujibu, inna iddata shuhuri inda Allahi fi kitabillah. Mungu akamalizia nini hapo? Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna mine niiteje Kiswahili? Mitukufu, miezi mitukufu, miezi mine mitukufu, miezi. Tumeelewana hapo? Nasimama alafu tuje. Mungu amesema kwenye Qur'ani kwamba waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kuadhimisha alama za kuabudiwa Mungu. Mungu ana alama zake za kuabudiwa, hizo tunatakiwa sisi tuziadhimishe, tuzitukuze, kwa sababu ni tukufu. Miongoni mwa shaira za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa alama za kuabudiwa Mungu, wanazuoni wamo hawamo, nazungumza na wewe mtaalamu wa dini, hawa wanasikiliza Kiswahili ninavyokipanga, kwa sababu ni wanasayansi na wanajua vizuri Kiswahili, kwa sababu watu wa pwani, tena wengine Wazaramo. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha, kiujumla Mungu amesema walaqad karramna bani Adam, hakika tumewatukuza, ni watukufu wanadamu kwa ujumla wao, bila ya kupembua kwamba awe Muislamu asiyekuwa Muislamu. Mungu amewa indicate kwamba hawa ni watukufu. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Tumeelewana mpaka hapa? Kosa langu mimi ni kumwita mufti ambaye ni kielelezo cha kuabudiwa Mungu Tanzania, nikimwita yeye mtukufu. Nimeboronga wapi walimu wangu? Naamini sikuboronga, ingawa haitakiwi nijipe maksi mimi mwenyewe kwamba right, hapana, lakini naamini kwa sababu najiamini katika kazi hiyo, yaani wala sina wasiwasi kama anavyojiamini daktari yoyote. Mimi nikianguka hapa atawaambia watu msiwe na wasiwasi, hii tumbo tu hii, wala hana nini. Anaamini kutokana na taaluma yake, vielelezo atavyoviona kutoka kwangu mimi niliyeanguka hapa, atasema hata huyu kachoka bwana. Na kweli matokeo yatakuwa hayo kwamba unajua nilichoka mchana kutwa natoka nimeanguka. Hapo nafikiri nimemaliza, au nataka niendelee? Nimekwisha hiyo, eh? Kwa hiyo mufti ni mtukufu, mufti ni mtukufu. Ikiwa wasiokuwa Waislamu wanaingia katika kundi la binadamu, na Mungu anasema walaqad karramna bani adam biduni istithna,
We Jongo we.
kwa hiyo ni watukufu. Kama nyie hamtaki utukufu, basi nendeni huko mnakokutaka wenyewe, antum bil khiyar. Mimi hapa nimemaliza, lakini nakuja katika jambo lingine fupi sana. Mnamjua nyote nyinyi Ibilisi al-lain. Ibilisi, ukimtaja Ibilisi watu hata wamtafuti na sura yake, kila mmoja anasema anamjua.
Ibilisi huyu ndiye aliyemtoa baba yetu Adam na mama yetu Hawa peponi, na ndiye aliyetangaziwa na Mwenyezi Mungu, wa anna alaika laana ila yaumi ddin. Hiyo siku lilipotangazwa laana dhidi ya Ibilisi, siku hiyo kilichotokea kwa Ibilisi, alipiga kelele, akajichuna chuna usoni, akasarapata kama kisarakasi. Unajua kisarakasi? Kile kijongoo kidogo dogo tunaita kisarakasi. Akiwa mkubwa kidogo tunamuita jongoo, sio jongo, jongoo. Hata mimi ukiniongezea hiyo twende tu, kwa sababu ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil maana. Kwa hiyo jongo ukiniita jongoo, najua hiyo sharafu wewe. Akapiga kelele. Kwa hiyo ranna iblisu arba'a marratin, alipiga kelele Ibilisi na kulalamika kwa nguvu sana, akajichuna chuna usoni mara nne. Mara ya kwanza yauma lu'ina, siku aliyolaaniwa na Mungu. Mara ya pili yauma hubita ila al-ardi, siku alipoteremshwa kutoka mbinguni kuja ardhini. Mwenzake Adam na Hawa walisema tu rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Lakini yeye aliguta kuguta, mnajua nyinyi, alipiga makelele vibaya sana. Mara ya tatu siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo tena ndio ilikuwa atamatul kubra. Kajiumiza, kwa nini kazaliwa Mtume na kwa nini dunia nzima imefurahishwa na kuzaliwa mtu huyo? Ndio malalamiko yake. Kwa nini Mungu akamleta huyu? Mara ya nne siku iliyoteremshwa Suratul Fatiha, hii Suratul Fatiha. Ulimwengu hapa kila inapofikia mfungo sita, dhaja mnaisikia kelele, ghasia. Ghasia zile si awanu Ibilisi, wasaidizi wa Ibilisi aloachia kazi si yake peka yake, na wao wanapiga kelele, kwa nini kazaliwa Mtume na kwa nini anasherehekewa na kwa nini hivi? Na pale mnapokuwa msikitini mnaswali, alafu mwisho imamu anasema Al-Fatiha, watazameni, kuna wengine utakuta huyo akachukua viatu vyake anaondoka, haitaki surati Al-Fatiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.